Nimefungiwa line yangu ya Airtel. Hiyo line ndio nafanyanga nayo biashara, so imeni affect kwa biashara yangu. Kama ni wateja wangu hawawezi nifikia saa hizi. Line ilikuwa na pesa siwezi toa.
Maelfu ya Wakenya wamekosa huduma ya simu za mikononi baada ya kampuni zinazotoa huduma ya mawasiliano nchini kuzima laini ambazo hazijasajiliwa. Mamlaka ya mawasiliano nchini almaarufu Communications Authority of Kenya ilikuwa imesema kuwa jana tarehe 15 mwezi wa 10 ilikuwa ni siku ya mwisho ya kusajili laini za simu ambazo hazikuwa zimesajiliwa. Hatua hiyo ya kusajili nambari za simu itasaidia katika kuondoa kesi za uhalifu kama vile ulaghai wa pesa mtandaoni, utekaji nyara na pia ugaidi. Ayo TV ilizungumza na Wakenya katika jiji kuu la Nairobi na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Levi, mkaaji wa huku Nairobi. Line yangu ya Airtel ilizimwa jana, nikapoteza most of my contacts zingine za kibiashara, ika affect sana kikazi, kimasomo. Kuna watu lazima nitafute mbinu zingine za kuwatafuta kwa sababu nilikuwa nimewasave kwa SIM card. Sasa hata kunipata sahii ni ngumu, inabidi watumie marafiki ama njia zingine kunipata. Sasa ikabidi hiyo ni kazi ingine zaidi walinieka ya kwanza kutafutana na hizo namba hadi iliniuma sana, lakini ningeomba tu kama wangekuwa wametupatia wakati zaidi. Hii Nairobi mtu hushikika nini, lakini hivyo ilitupata na ole wetu. Hapo kwa kuzima bado hatukuwa tumejua kama itafika hii wakati watazima, lakini finally kumbe ilikuja kutimia na kibahati mbaya ikazimwa.
Kwa majina naitwa Edward Gathi, nimefungiwa line yangu ya Airtel. Hiyo line ndio nafanyanga nayo biashara, so imeni affect kwa biashara yangu. Kama ni wateja wangu hawawezi nifikia saa hizi. Line ilikuwa na pesa siwezi toa, so sijui kama watanisikiza nikienda kufunguliwa tena. Nilipewa time, lakini unajua si wa Kenya tunakimbianga dakika za mwisho mwisho, lakini si hivyo, mashughuli tu za kazi. So ningeulizwa ningesema watu ongezee muda kiasi. Hata saa hizi ni vile naona masaa imeenda, kwa hivyo kesho lazima niende. Lazima niende nikaregister tena.
Kwa majina naitwa Valentine Bova. Mi niliregister line ya Safaricom, kwa hivyo sijafungiwa line yangu kwa sababu nilifanya mapema, sikungoja last minute rush. Unajua sisi Wakenya tunapenda last minute rush sana, lakini ukifanya mapema hautakuwa na hizi shida zenye watu wanapata saa hizi. So it's good unafanya mapema, unamaliza na unaendelea na mambo yako mengine. First of all, I think walifikiria haitafanyika. Maybe ilikuwa time ya elections, right? So walifikiria ni kwa sababu ya elections and after that it will be done. Kumbe Safaricom walikuwa serious. Yeah.
Ya kwa majina naitwa Leni, ya register sim card yangu kwa March. Ya cause sikuwa nataka hii stress ya last minute rush.
Kwa majina naitwa Asanath, mi ni mkaaji wa Nairobi. Kuna wakati Safaricom walitangaza watafunga SIM cards and I had two lines, three lines ambayo nilikuwa natumia wakati wa kitambo. Nikaenda kwa duka lao nikawaambia wasifunge line mbili. Unfortunately, juzi nikienda kureplace hiyo line nikapata kama wamefunga yote, nimebaki na SIM card moja. So ninashangaa mbona walifunga hiyo line, na hiyo line ilikuwa na details zangu nyingi ambazo hata kwa sasa siwezi nikapata from anywhere. Niko na huzuni sana. In fact, nilikuwa nimetoka kazi mapema nikaenda hapo nikapanga line, kufikiwa naambiwa eti hiyo line imefungwa. Na saa hizo nime waste time hapo kwa queue. Nime queue for one hour. Then naambiwa hiyo SIM card haiwezi kafunguliwa.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa Jumatatu, Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya iliruhusu mawasiliano ya simu dirisha la miezi miwili zaidi ili kuhakikisha kwamba wanafuata kwa 100% zoezi la usajili. Mwishoni mwa kipindi cha siku 60, Communications Authority inatarajiwa kufanya ukaguzi wa uzingatiaji ili kubaini kiwango cha uzingatiaji.
Communications Authority pia imefichua kuwa waendeshaji wawili wakuu wa mawasiliano nchini, Safaricom ilikuwa imesajili asilimia 99 ya wateja wake na Airtel ikiwa imesajili asilimia 81.2 ya laini za simu zinazotumiwa na wateja wake. Nikiripotia Ayo TV kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya, jina langu ni Ronald Sang.